Nini tuminyane na ukuta wakati mlango upo? Ndio wale wenzetu mnafika mahali unamchukia mtu rais wa nchi mpaka unachoma nguo ya rais. Husda tu ile. Kuna mshairi mmoja anasema, kidege na uliwane siri cha mtu asilani. Kama si husma au wasili ni kitu gani? Chakula chenyewe nadondoa jalalani, lakini nanilenga na manati. Kidege na uliwane siri cha mtu asilani. Mama Samia hali cha mtu. Anafanya kazi zake, bado mmekaa na manati na mlengo unataka kumuua. Ya nini? Unachoma nguo ya nini? Sasa wana CCM tuamke. Tusikubali, tusiwape nafasi wapinzani wanayemdhalilisha rais wetu. Leo unafika mahala unasema rais ameua. Rais sijui Samia ameua watu. Hivi Samia ana shida ya kuua watu? Anatafuta nini? Ili wewe uaje? Dhambi ya kuua kubwa sana. Mwananchi mmoja ukimuua huwezi kufananisha na nchi nzima. Ukimuua mtu mmoja thamani yake si thamani ya nchi, kwa sababu unaweza kujenga madarasa, unaweza kujenga barabara, lakini huwezi kumjenga mtu mmoja. Na dhambi zake kubwa sana haijapata kutokea. Mimi naamini Daktari Samia hawezi kufanya jambo hilo na hana shida hiyo. Leo mtu akipotea tunakwenda tunasema bwana Samia ndo wamepotea kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imewapoteza watu, imewaficha, imewapoteza watu wasiojulikana. Akiuawa Samia kaua. Hivi hawa watu wote wanakufa wote wanauliwa na Samia? Kuna watu wanachukua wake za watu? Hakuna. Kuna watu wanaogana. Lakini mkumbuke kipindi cha uchaguzi hichi nacho. CCM oye! Kipindi hichi cha uchaguzi mtu akitekwa Samia, kauawa Samia. Hivi hamna wezi? Hakuna watu wanadhulumiana? Kwa nini kila kitu kitokea Samia? Kuna watu huko wanadhulumiana. Kuna watu huko wamechukua wake za watu. Watu wa sababu zao mbalimbali. Kwani wakati huo Samia hayupo madarakani watu walikuwa wafi? Watu walikuwa wapotei? Kipindi cha Mwalimu watu wakupotea. Kipindi cha Mzee Mwinyi watu wakupotea. Kipindi cha Mzee Mkapa watu wakupotea. Kipindi cha Kikwete watu wakupotea. Hii nchi sisi tunaongoza nchi, lakini kuna uhalifu mwingine tunaofanya sisi wananchi. Samia hawezi kukaa leo akaangalia nchi nzima kila mara nani anafanya nini, kitu gani anafanya. Leo umejifungia ndani huko. Tunajua nini mnafanya huko. Hawezi kuelewa kila kitu kinachofanyika kwenye nchi. Yako mambo baadhi ataelewa na mambo mengine haelewi. CCM oye! Wakome tena, wakome kumchafua rais wetu. Wakome kukichafua chama chetu. Hivi leo kwa nini tuminyane na ukuta wakati mlango upo? Kwa nini tuminyane na ukuta wakati mlango upo? Chama, serikali tunaongoza sisi. Badala wao ndio waue, tuue sisi. Tuwe sababu gani? Waziri mkuu wetu, makamu wa rais wetu, ma-DC wetu, wakuu wa mikoa wa kwetu, wakurugenzi wa kwetu, nchi nzima ya kwetu, wao wenyewe wa kwetu sisi. Wanafuata sera zetu sisi, sisi ndio tunaongoza nchi. Hospitali tumejenga, wanakwenda kama hospitali yao ya kwetu sisi. Tunaua kwa sababu gani? Ili iweje? Hivyo unampata Samia, umeona ulinzi wake ule? Jeshi umeona pale alivyolinda pale. Anahangaika na nini sasa? Ahangaike na wewe akuwe wa nini? Maana labda tuseme utataka kumuua Samia, utaweza kumpata? CCM oye. Lakini Mungu anamlinda vile vile. Chama chetu kina baraka, kinalindwa vile vile na Mwenyezi Mungu kwa sababu tunafanya mambo mazuri. CCM oye.